Kwanza ni habari za kitaifa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezitaka halmashauri zote nchini kuwa na kanzi data za vijana wenye ubunifu, vipaji na ujuzi pamoja na kuendeleza vijana hao walio na ujuzi pamoja na kuwachukua wasio na ujuzi ili kuwawezesha kiuchumi. Waziri Mkuu amesema haya wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Asia Halamga kwenye kipindi cha maswali ya papo kwa papo kwa Waziri Mkuu leo bungeni jijini Dodoma. Waziri Mkuu amezitaka halmashauri kutambua kila kijana mwenye ujuzi kuwa yu wapi, anafanya nini na kama kuna haja ya kumwendeleza kielimu au kumtafutia soko.
Waziendeleze, halafu waratibiwe, watambulike, huyu mjuzi yuko wapi, amefanya kazi gani na ni aina gani, na kumtafutia hata uwezekano wa kuwa na masoko pindi ubunifu huo au ujuzi huo unaweza kumuingiza kwenye masoko na maeneo mengine ya ajira.
Pamoja na kuwa na kanzidata ya vijana wenye uwezo, Waziri Mkuu Majaliwa amesema serikali kupitia sera ya vijana na uwezeshaji inaendelea na mikakati mbalimbali ya kuendeleza vijana wabunifu wenye ujuzi na wasio na ujuzi kupitia programu mbalimbali. Mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Kivulini yenye makao makuu yake jijini Mwanza, Yasini Ali, amesema kiwango cha ukatili na ukeketaji nchini kimepungua kutokana na kazi kubwa inayofanywa na taasisi binafsi kwa kushirikiana na serikali. Yasini amesema hayo leo na kuongeza kuwa juhudi hizo zimefanywa kwa kushirikiana na makundi mbalimbali ya kutokomeza ukeketaji, kutetea haki za wanawake na watoto katika jamii na kuzuia mimba na ndoa za utotoni ambazo ni kikwazo cha maendeleo. Amesema takwimu za Ofisi ya Taifa ya Takwimu zinaonyesha kiwango cha ukatili nchini ni asilimia 34. Hivyo ukatili umepungua kutokana na mbinu za kisasa zinazotumika katika utoaji wa elimu.
Kwa mbinu hizo tumetumia kwa njia ya vyombo vya habari, kwa njia ya makongamano, kwa njia ya midahalo. Hiyo imesaidia, lakini pamoja na kiwango kuonyesha kwa mkoa wa Mara kimeshuka kutoka asilimia 32 hadi 28, lakini baada ya jitihada hizo na mafanikio makubwa.
Baadhi ya wamiliki na madereva wa daladala katika jiji la Mwanza wamesema siasa zimeathiri shughuli za usafirishaji wa abiria ndani ya jiji hilo. Wakiongea na Radio Kwizera kwa nyakati tofauti leo hii, wamesema biashara ya bajaji katika jiji la Mwanza haina udhibiti kama inavyofanyika kwa daladala, hali inayopelekea baadhi ya maeneo kukosa huduma ya usafiri wa daladala. Mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa daladala katika jiji hilo, Yusufu Lupilia, amesema wenye bajaji hawafuati sheria na kanuni za usafirishaji, ikidai ni kuwalinda wapiga kura.
Bajaji inaweza ikapakilia kwenye zebra, askari yupo anayeona tu, lakini daladala Costa au Hiace ikisimama kwenye eneo ambalo labda gari zimejaa kwenye kituo, wanaiandikia. Kwa hiyo serikali inatengeneza bomu kwa ajili ya uzembe wa watu fulani kwamba eti hawa ni wapiga kura na hawana ajira hapa nchini. Na kwa nini kama ni wapiga kura sisi wote tunaenda kwenye kituo cha kupiga kura bila kujali bodaboda au bajaji au daladala?
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha madereva wa daladala Kuzilabahi Manyasi amesema baadhi ya barabara za Nyakato, Meko na Bulale zimekosa usafiri wa daladala kwa kuwa wenye bajaji wameachwa kufanya kazi hiyo. Na sasa ni habari za kimataifa. Jeshi la Uganda limekanusha madai kwamba limepeleka wanajeshi wake Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo vikosi vya Kongo vinapigana na waasi wa M23. Awali ripoti zinaonyesha vyanzo vya kidiplomasia vya Umoja wa Mataifa vilidai kwamba nchi hiyo imetuma wanajeshi zaidi ya 1000 mashariki mwa Kongo, karibu na maeneo ambayo mapigano yanaendelea kati ya waasi wa M23 na wanajeshi wa Kongo. Hata hivyo, Kanali Deo Akik, msemaji wa naibu wa vikosi vya ulinzi vya Uganda, amesema kwamba jeshi la Uganda linadumisha tu wanajeshi waliopelekwa DRC chini ya operesheni ya pamoja ya vikosi vya Kongo dhidi ya wanamgambo wa Allied Democratic Forces ADF.
Leo waziri wa ulinzi wa Israeli ameliamuru jeshi kuandaa mpango wa kuruhusu kuondoka kwa hiari wakazi wa Gaza. Maagizo hayo yanakuja kufuatia tangazo la Trump kwamba Marekani inapanga kuichukua Gaza na kuwapeleka Wapalestina wanaoishi huko sehemu nyingine na kulibadilisha eneo hilo kuwa kivutio cha Mashariki ya Kati. Aidha, wakati akizungumza na vyombo vya habari, Netanyahu alipoulizwa ni nani atawachukua Wapalestina hao, waziri huyo amesema zinapaswa kuwa ni nchi ambazo zinapinga operesheni za kijeshi za Israeli huko Gaza. Na Umoja wa Mataifa umesema zaidi ya malori 10,000 ya misaada ya kibinadamu yameingia katika ukanda wa Gaza tangu kipindi cha usitishaji wa mapigano kuanza tarehe 19 ya mwezi uliopita. Tangazo la Umoja wa Mataifa linajiri wakati huu ambapo Israeli na Hamas wakiwa wanajiandaa kwa mazungumzo ya awamu ya pili ya makubaliano ya kusitisha mapigano hayo. Pande hizo hasimu ziliafikiana kusitisha makabiliano yaliyokuwa yamedumu kwa kipindi cha miezi 15, mapigano yaliyoanza baada ya Hamas kutekeleza shambulio nchini Israeli tarehe 7 ya mwezi Oktoba mwaka 2023. Raia 1210 wa Israeli waliripotiwa kuuawa katika shambulio hilo kulingana na takwimu rasmi za mamlaka nchini Israeli.
Waza Wazua.
Msikilizaji, uwezo wako hauna mipaka kamwe. Jiamini, fanya kazi kwa bidii na utafanikiwa.
Waza Wazua.
Na huo ndio mwisho wa Duru Habari jioni ya leo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook Radio Kwizera na YouTube Kwizera TV. Saa 2 usiku utasikiliza taarifa nyingine ya habari.
Data za vijana wenye ubunifu wa vipaji na ujuzi pamoja na kuwaendeleza. Mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Kivulini yenye makao yake makuu jijini Mwanza amesema kiwango cha ukatili na ukeketaji nchini kimepungua. Na jeshi la Uganda limekanusha madai kwamba limepeleka wanajeshi wake Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo vikosi vya Kongo vinapigana na waasi wa M23. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Radio Kwizera FM ikikutangazia kutoka Ngara, Kagera nchini Tanzania. Msikilizaji, unayo nafasi ya kuendelea kutuandikia maoni yako katika mitandao yetu ya kijamii kama Facebook na Instagram @Radio Kwizera FM _, lakini pia kupitia namba ya ujumbe mfupi ya 0692573615. Moja kwa moja maoni yako nitayasoma hapo baadaye. Na sasa ni saa 10 na dakika 12 alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki, sawia na saa 9 na dakika 12 alasiri kwa saa za Afrika ya Kati, na ni wasaa mzuri wa kwenda kutazama uchambuzi yakinifu wa taarifa zetu, tukianzia kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo kufuatia mapigano ambayo yamekuwa yakitajwa kuendelea nchini DRC, ujumbe wa Umoja wa Mataifa Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umewashutumu waasi wa M23 kukiuka mara kadhaa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa na DRC na Rwanda mwezi Julai mwaka jana. Mkuu wa ujumbe huo Bintou Keita ameelezea wasiwasi wake juu ya kuongezeka kwa mashambulizi na kuelezea kukamatwa kwa baadhi ya miji kama hatua ya kutisha katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati hayo yakiendelea, Tanzania imetajwa kujitosa katika kinyang'anyiro cha kutafuta suluhu katika mataifa haya mawili baina ya Rwanda pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika muktadha huo, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii Bwana Onesimo Kagwiza wa Kagwiza, nikihitaji kupata mtazamo wake. Je, hiki ambacho kinahitaji kufanywa na Tanzania, je, kinaweza kuwa mwarobaini wa kusitisha vita vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa baadhi ya mataifa yameshindwa kufikia mwarobaini?
Naam, nadhani Tanzania ina nafasi kubwa, na hata unapoiangalia nafasi yake kihistoria katika kuingilia mizozo mbalimbali, ikikumbukwa Tanzania ikiwa ni kitovu cha kupigania uhuru katika nchi za Kiafrika. Kwa hiyo kwanza kutokea hapo Tanzania kihistoria imejikingia sifa kama mpatanishi panapotokelezea migogoro fulani fulani inayokuwa imekwama. Lakini bado shida inakuwa katika utashi wenyewe, kwa sababu mgogoro huu kati ya Kongo na Rwanda kwa upande fulani umekuwa na vyanzo tata. Kwa hivi Tanzania anaweza kujitokeza katika kuonesha, kwa sababu na pia si mara ya mwanzo, tunajua jinsi ambavyo Tanzania ilitoa vikosi vyake kwenda kule kuzima pengine mvutano kwa za M23, lakini bado kizungumkuti kinabaki kuwa Rwanda ambayo imekuwa kwa kweli kunyoshewa kidole sana kuwa nyuma ya vikosi vya uasi hivi, na yenyewe imekuwa mara zote kataa. Tanzania kwa upande mmoja inaonesha kama ni yenye kuweza kuingilia mzozo, lakini kwa upande mwingine, kwa sababu pia imewahi kuingilia kijeshi kule, na kwa kweli tumesikia juzi ambapo wanajeshi wa Tanzania waliuawa. Inawezekana pakawa na udhati wa Tanzania kuingilia, lakini bado makundi yanayohasimiana kwa maana ya Rwanda na Kongo, tunaiona pengine Rwanda ikiwa hatuioni ikiwa na udhati wa maana sana, pengine kuwa tayari kukaribisha mwito wa Tanzania kwa mpatanishi juu ya mgogoro wenyewe unaoendelea.
Katika historia ya Kongo pamoja na kadhia ambayo imekuwa ikikutana nayo katika masuala ya vita, mapigano ambayo yanaendelea kwenye ardhi yake, mara nyingi tumekuwa tukishuhudia mazungumzo kama haya yakianzishwa hayatoi mwanga wa kumaliza mapigano. Tunazungumzia mazungumzo yaliyokuwa yakiendelea Angola baina ya Kongo pamoja na Rwanda, yalishindikana, lakini pia kwa miaka ya nyuma tumeshuhudia pia mazungumzo ambayo yalikuwa yakifanyika Zimbabwe na kwingine ambako Kongo pia imeshawahi kuitwa kusuluhishwa pamoja na watu ambao wanaisumbua Kongo. Mazungumzo hayo yamekuwa hayazai matunda. Unaamini mazungumzo haya yanayokuja kufanyika Tanzania yakizaa matunda?
Sidhani, kwa sababu si mara ya mwanzo ya kifedha kama ulivyoashiria mwenyewe, na utakumbuka hata wakati wa utawala wa Kabila alipokuwa alijaribu kuja Tanzania kuomba msaada fulani wa kijeshi na wa kidiplomasia katika kuingilia hali ya amani iliyokuwa imezorota na Kongo. Tunachokihofu ni juu ya sababu zenyewe za kinachoendelea katika Kongo hasa ya Mashariki. Bado kukiwa na ushahidi wenye kuonyesha kwamba pana uhusika wa mataifa fulani, hata wengine kama wanahusika. Kwa hiyo kwa sababu ya kiini chenyewe kutokuwa wazi na kimekuwa kikielezwa hivi au vile, inawezekana wakakaa wakazungumzia, lakini bado kama kiini chenyewe hakiwezi kufikiwa kwa maana ya kuona kama kuna uhalali wenyewe wa Tanzania, lakini pia utayari wa mataifa makubwa katika kile ambacho wamekuwa mara zote wakilaumu Rwanda kuwa nyuma ya mapigano yaliyoko kule, kwamba Rwanda ikifadhili vikosi vya uasi vilivyoko kule na utitio wa vikosi vilivyoko kule, lakini pia nyuma kwa ni pengine utajiri wa Kongo hasa ya mashariki, kwa sababu kwingine kuna amani, hapana shida. Sasa labda inaweza kuwa ni mwendelezo tu wa mazungumzo, lakini bado hatuoni kama kuna ishara inayoweza kuleta amani ya kudumu bila kuangazia hasa kiini chenyewe cha kinachoendelea kule, hasa katika maeneo kama ya Goma, mji mkuu wa Kivu ya Kaskazini.
Naam, ni Bwana Onesimo Kagwiza wa Kagwiza tukiangazia kile ambacho kinaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na hatua zinazotaja kwamba Tanzania imejitosa katika kutafuta suluhu baina ya mataifa hayo mawili, yani kuwa mpatanishi.
Na sasa tuangazie taarifa nyingine. Wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA imewataka wafanyabiashara na wamiliki wa makampuni ya biashara kujisajili katika mfumo huo kama serikali inavyoelekeza. Hii imekuja baada ya waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji kupunguza asilimia 50 ya gharama kwa wale waliochelewa kuhuisha biashara zao. Nimezungumza na Edward Magayane, afisa wa sheria kutoka wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA, nikitaka kujua mpaka hivi sasa mikakati ya utekelezaji wa notisi hiyo ya waziri wa biashara imefikia wapi.
Umuhimu wa kusajili makampuni na biashara ni kwa ajili ya kurasimisha biashara yako ili kutambuliwa na serikali, lakini kupata fursa mbalimbali kama kuomba tenda serikalini, lakini pia kupata wawekezaji kutoka nje wanaotaka kushirikiana na wazawa na faida nyingi nyingine ambazo zinaendana na kurasimishwa kwa biashara.
Trendi ya kurasimisha biashara kwa Tanzania bara kwa sasa iko vipi?
BRELA inajitahidi kuhamasisha na tunaenda vizuri. Siwezi kutoa takwimu sababu hiyo ni kitengo kingine, lakini kwa mtazamo wa haraka haraka taasisi imejitahidi kuhamasisha na wananchi wanarasimisha biashara kwa wingi.
Naam, kuna notice ambayo ilitolewa na waziri wa viwanda biashara akizungumzia kuhusiana na akitoa msamaha wa asilimia 50 kwa yale makampuni pamoja na wafanyabiashara ambao walichelewa kuwasilisha nyaraka zao ili kusajili. Notisi hii inaelezaje kwa undani zaidi hasa kwa wafanyabiashara ambao wanakusikiliza kwa sasa?
Nashukuru mtangazaji. Sheria ya makampuni inataka baadhi ya nyaraka za kampuni kuwasilishwa kwa msajili kwa muda fulani fulani. Kwa mfano, kifungu cha 128 cha sheria hiyo kinamtaka mfanyabiashara mwenye kampuni kuwasilisha taarifa za kampuni hiyo kila mwaka. Cha 210 mabadiliko ya wakurugenzi lazima awasilishe kwa msajili taarifa hiyo ndani ya siku 28 ama siku 14. Sasa ukichelewa lazima utatozwa faini ya kuchelewesha kuwasilishwa kwa nyaraka hizo au taarifa hiyo kwa msajili. Sasa kwa sababu kuna makampuni ambayo yamesajiliwa nje ya mfumo wa BRELA yalikuwa hayajauisha taarifa zake kwenye mfumo wa usajili, waziri kwa kutumia kifungu 452 capital A kubwa ambacho kinampa nguvu ya kutoa msamaha, ndo akatoa tangazo hilo la serikali namba 410 ya tarehe 24 mwezi Mei 2024 kwa ajili ya kutoa msamaha wa asilimia 50 kwa adhabu za uwasilishwaji wa taarifa nje ya muda. Na hili tangazo ni la mwaka mzima, kwa hiyo ni la kuanzia mwezi Mei tarehe 24 Mei 2024 litaenda mpaka mwezi Mei tarehe 24 mwaka 2025.
Naam, msamaha huu ambao umetolewa umezungumza kwamba ni wa miezi 12 kwa maana kwamba mwaka mzima, na kwa wale ambao ndani ya kipindi cha mwaka huu mzima kama hawatawasilisha nyaraka zao na kusajili kwenye mfumo, kuna hatua nyingine zitachukuliwa.
Kwa upande wa hii notice, kama hakutakuwa na hatua ambazo zitachukuliwa isipokuwa tu ukiwasilisha baada ya hii notice, maanake utalipa adhabu kama ilivyo bila msamaha wowote.
Kwa hili sasa, wafanyabiashara na wamiliki wa makampuni ya kibiashara wanapaswa kufanya nini?
Kwa sasa wanachopaswa kukifanya ni kufungua akaunti ya mfumo wa BRELA, inaitwa Online Registration System, alafu waingize taarifa za makampuni yao kwenye mfumo huo ili waweze kupata msamaha huu wa waziri. Maanake ukiwa unafanya uishaji utaweka nyaraka zote zile ambazo ulipaswa kuziwasilisha huko nyuma mpaka sasa hivi, zikishaletwa kwetu sisi, mfumo wetu unaondoa asilimia 50 moja kwa moja kama ulivyotengenezwa na taasisi yetu, unaondoa asilimia 50 ile adhabu, asilimia 50 yake inaondoa moja kwa moja, unapewa ile iliyobaki ndio unalipia.
Naam, ni mwanasheria huyo kutoka wakala wa biashara na leseni BRELA hapa nchini, Bwana Edward, tukizungumza naye Edward Magayane. Moja kwa moja sasa twende katika duru uchumi na biashara. Tunaungana na Amina Semagogwa.
Leo katika duru uchumi na biashara ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kuimarisha masoko ya mazao mbalimbali hapa nchini ili kutoa fursa kwa wakulima kunufaika kutokana na mazao wanayoyalima. Hayo yameelezwa leo Februari 6 mwaka 2025 bungeni jijini Dodoma na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwenye kipindi cha maswali kwa Waziri Mkuu.
Serikali yetu imeendelea kuimarisha masoko ya mazao mbalimbali hapa nchini na tunatumia mifumo mbalimbali kufanya biashara za mazao hayo. Choroko ni miongoni mwa mazao ambayo Wizara ya Kilimo imekuwa ikiratibu biashara yake pale ambako mwananchi anaamua kuyatumia kama zao la kibiashara, na tunayo mifumo hiyo ya mauzo kama vile mkulima kuuza moja kwa moja ndani ya nchi, hata nje ya nchi kama anapata oda. Lakini mbili, tunayo mifumo ya kilimo cha mkataba. Mnunuzi anafanya majadiliano na mkulima, wanakubaliana kwa maandishi kabisa kwamba zao hilo likitakapoiva anaweza kulinunua. Lakini tuna huu mfumo ambao sasa tunatumia kwa mazao mengi ya kibiashara wa minada, na minada hii iliende vizuri, tuliona tutumie stakabadhi ghalani. Stakabadhi ghalani ni mfumo ambao unawezesha wakulima kupata faida kubwa, kwa sababu wanunuzi wanakutana pamoja, wanaambiwa kwenye ghala letu tuna tani kadhaa za zao hili, na anayetaka tuambie atanunua shilingi ngapi kwa kilo.
Tutamatishe duru uchumi na biashara kwa kuangazia taarifa nyingine huko nchini Uganda, ambapo polisi nchini humo imethibitisha kuwashikilia maafisa 9 wa Wizara ya Fedha kwa uchunguzi wa tuhuma za kudukua mifumo ya Benki Kuu na kuiba kiasi cha shilingi bilioni 62 ambayo ni sawa na dola milioni 16.87. Hii ni baada ya wizi mkubwa kutokea Novemba mwaka jana, ambapo waziri wa fedha Henry Musasizi alithibitisha kuwa akaunti za benki ya Uganda zilidukuliwa na fedha kuhamishwa kinyume cha sheria. Polisi inasema kuwa maafisa hao wakiwemo kutoka idara ya hazina na ofisi ya mhasibu mkuu wa wizara wanashikiliwa kwa ajili ya kusaidia uchunguzi wa tukio hilo. Katika taarifa iliyotolewa na Wizara ya Fedha haikutaja majina wala idadi kamili ya maafisa waliokamatwa, lakini msemaji wa polisi Kituuma Ruseko alithibitisha kuwa maafisa hao wanashikiliwa na vyombo vya sheria. Duru uchumi na biashara, mimi ni Amina Deogratias Semagogwa.
Naam, na sasa moja kwa moja tunaelekea katika duru michezoni na Marco Pastori Bundala. Tupo naye hapa. Karibu sana Marco Pastori katika masuala ya michezo, tufahamishe yale ambayo yanaendelea hivi sasa.
Asante sana mwenzangu Laurent Gervas, na miongoni mwa taarifa ambayo niko nayo hapa ambayo itakuwa jambo jema kama nikikufahamisha ni kuhusiana na mchezo wa ligi kuu ambao unaendelea hivi sasa ikiwa dakika ya 9 na sekunde ya 50, hiyo tunaweza kusema dakika ya 10. Mchezo huu umewakutanisha Fountain Gate ambao wanacheza na mnyama Simba, na mpaka dakika hiyo inaelekea hivyo bado milango ni migumu. Kwa hiyo ni miongoni mwa mchezo ambao unaendelea kwa hapa, lakini kuna michezo miwili ambayo imekwisha tamatika. Imechezwa majira ya saa 8 mchana, mchezo wa Dodoma Jiji ambao walikuwa nyumbani wakicheza na Pamba. Na mchezo huu bana umekuwa na maajabu yake kwa sababu ya uwezo wa Pamba yule ambaye tunamfahamu, lakini kwa kuwa dirisha dogo limepita na watu wamesajili, kwa hiyo si ya ajabu sana matokeo haya. Pamba Jiji ameshinda mchezo huu kwa bao 1-0. Lakini Tanzania Prison naye vile vile tunaweza kusema ni maajabu haya, ambapo naye ameshinda bao 2-1, amecheza na Mashujaa ya kule mjini Kigoma. Sawa bana. Kwa hiyo hapa tunachokisubiri ni mchezo huu ambao unaendelea, Fountain Gate na Simba.
Okay.
Tutajua hapo baadaye matokeo yatakuwaje, lakini kumbuka pale saa 1 kamili usiku kutakuwa na mchezo kati ya Azam ambao atacheza na KMC. Hiyo ni kwa hapa katika ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini utakumbuka bila shaka umepata matokeo ya jana kwenye michezo mbalimbali, lakini nikukumbushe tu Arsenal bana katolewa kibabe. Hii inaitwa kibabe kwa sababu unaenda kwao unapigwa, alafu unakuja kwetu tunakupiga.
Kibabe.
Unaelewa? Yaani hamna namna, hakuna sehemu ya kujitetea.
Kwamba kapigwa nyumbani na ugenini.
Kwenu nimekupiga na kwetu nimekupiga vile vile. Huyo ndo Newcastle ambaye amecheza na Arsenal katika Kombe hilo la Carabao ama EFL Cup. Sasa leo ndio leo ambapo Liverpool atakuwa akimkaribisha.
Simba wanaandika goli tayari. Na ni offside eh?
Aha, dakika ya 11.
Waliotea. Wameotea Mohamed Hussein.
Sawa, tuko live.
Tuko live.
Kwa hiyo fahamu hilo. Lakini leo bana kwenye EFL Cup ambayo ni Carabao, nusu fainali hii ya kwanza ni Liverpool ambaye anakwenda kucheza na Tottenham. Sasa uzuri ama hamu ya kufahamu mchezo huu iko sehemu moja. Kwa sababu gani? Tottenham alishinda kwenye mchezo wa kwanza akiwa nyumbani. Sasa je, majawabu ama maswali ambayo aliulizwa Liverpool ataweza kuyajibu leo? Kikubwa ni kukaa na kusubiri, tutafahamu. Lakini mechi zingine ni kutoka katika ligi ya Italy kule Serie A. Fiorentina atakuwa akicheza na Inter Milan majira ya saa 4 dakika 45 usiku. Kikubwa tusubiri, tutakuja kufahamu. Lakini mengine mazuri zaidi kuhusiana na taarifa za kimichezo usikose kuyafuatilia pale saa 2 dakika 15 usiku kupitia Sports Corner.
Shukrani sana Marco Pastori kwa taarifa hizo za kimichezo.
Shukran sana.
Asante. Naam, na kwa taarifa hizo za kimichezo napata nafasi ya kupitia jumbe mbili tatu ambazo ametutumia msikilizaji. Huyu anasema anaitwa Ombeni Elias, anatokea maeneo ya Kanyinya. Haya, asante. Anazungumzia taarifa za kipindi kilichopita. Anasema mseto. Anasema anaitwa Mateso Manana, anasema yuko maeneo ya Nemba Biharamulo. Anasema poleni sana wananchi wa Kongo kwa hicho ambacho kinaendelea hivi sasa katika taifa lenu. Asante kwa ujumbe wako. Anasema anaitwa Daudi Paul Bulalo, anasema anatokea maeneo ya Ntanga, Murusagamba, Ngara, Kagera, Tanzania. Anasema anatakia ushindi Simba katika mchezo wa leo. Huyu anasema kwa nini Rwanda izidi kupeleka mgogoro Kongo? Rwanda kwa nini hapendi jirani yake Kongo isipate amani? Ni Bacha Babondo, anasema anapatikana maeneo ya Kumgamba, Ngara, Kagera, Tanzania. Asante. Anasema anaitwa Evans akiwa maeneo ya Kiwanuka. Kiwanuka anasema tuko pamoja sana katika makala haya ya Duru Zetu Alasiri, nami namwambia asante sana kwa kuendelea kusalia nasi. Anasema nimwite Furaha Wilson tokea maeneo ya pande zenye Mahwa, Ngara, Kagera, Tanzania. Anasema Kassim Majaliwa nampongeza sana kwa wazo zuri sana kuhusu vijana wenye vipaji. Anasema swali lake kwake Kassim Majaliwa, vijana tupo wengi sana wenye vipaji mbalimbali, lakini hatuna pesa, tutajiendeleza? Hatuna pesa za kujiendeleza, tutaendelea vipi? Ni swali hilo anamwachia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Na kufikia hapo nakamilisha makala haya ya Duru Zetu Alasiri. Habari kuu tulizokuletea hii leo: Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezitaka halmashauri zote nchini kuwa na kanzi data za vijana wenye ubunifu, vipaji na ujuzi pamoja na kuwaendeleza. Mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Kivulini yenye makao yake makuu jijini Mwanza amesema kiwango cha ukatili na ukeketaji nchini kimepungua. Na jeshi la Uganda limekanusha madai kwamba limepeleka wanajeshi wake Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo vikosi vya Kongo vinapigana na waasi wa M23. Na huo ndio mwisho wa makala ya Duru Zetu Alasiri kutoka hapa Radio Kwizera FM. Kwa niaba ya wote waliosikika, niseme asante kwa kuwa nasi. Endelea kusikiliza Mseto Leo mpaka pale saa 2 kamili usiku wa leo.